Wa nane mwanzoni Wakenya
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. Amma baad, watukufu wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu hiki, leo napenda kuelekeza nasaha zangu kwa ile jambo ambalo liko mbele yetu ndani ya wiki hii, yaani swala zima la uchaguzi utakaofanyika hapa nchini biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala. Nimekusudia kwamba katika halaka hii ambayo ni fiqhul muamalat kuhusisha sala ya uongozi na uchaguzi kwamba pia ni sehemu ya muamalat, kwa sababu siasa ndiyo maisha na siasa ndiyo itakayo tuangazia sisi mambo yatakavyokuwa au mambo yatakavyokuwa yanaendeshwa kwa kila upande. Kwa hivyo leo itakuwa ni nasaha ambazo nitakuwa nazielekeza kwa sekta mbalimbali zinazohusika na swala zima la uchaguzi. Kiujumla, kwanza nianze kwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na swala la uongozi, na kwamba uongozi ni dhamana ama ni dhima inayotokana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwa anampatia kwa anayemtaka. Lakini pia tufahamu kwamba uongozi si swala la upendeleo, bali uongozi ni swala la jukumu, swala la dhamana, na kila kiongozi atakuwa ni mwenye kuulizwa na kile alichokuwa anakiongoza, na kutakuwa na hisabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile nafasi aliyopewa kiongozi yoyote kwa nafasi yote, ijapokuwa leo nakusudia uongozi huu ambao utakuwa ni uongozi wa nchi, kwa maana katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya rais, ngazi ya gavana, ngazi ya seneta, ubunge na mfano wa vitu kama hivyo vyote hivi. Kila ambaye anawania nafasi ya uongozi, na saha hii zitakuwa zinamhusu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ali Imran aya 26, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha'. Hakika sema, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfalme mwenye kumiliki kila kitu, lakini wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye unayetoa ama ndiye unayepatia uongozi, kwa maana ufalme kwa yule unayemtaka, na pia unamnyang'anya, yani unamnyima ufalme ama uongozi kwa yule unayemtaka vile vile, na kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala unamuinua unayemtaka na unamwangusha au unamdhalilisha unayemtaka. Yote hayo yako mikononi mwako wewe, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mmiliki wa kheri kwa dunia mzima na kwa wanadamu wote walioko hapa duniani. Kwa hivyo ujumbe huu ambao unaelekeza kwa kila anayewania nafasi ya uongozi, wafahamu kwamba uongozi ni dhamana unaotokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila kiongozi kwa nafasi yake atakayochaguliwa ajue na akumbuke kwamba atakuwa ni mwenye kuulizwa kwa kile alichokiongoza. Ikiwa alifanya vyema basi atalipwa mazuri, lakini ikiwa amefanya vibaya, amedhulumu au amefanya khiana, basi ajue kwamba kutakuwa na hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu kwamba hisabu ya Mwenyezi Mungu inaanzia hapa hapa, kisha inakwenda malipo na kwenda huko mbele tunakokwenda. Kwa hivyo hii ni nasaha kwamba kwa viongozi wanaowania nafasi walifahamu jambo kama hili, na wanapokuwa katika hali zao za kuomba ridhaa za raia, yani kura, basi wafanye jambo hilo kwa njia ya amani, kwa njia ya busara na kwa njia ya kuwahurumia raia, na wala wasitumie matamshi au maneno ambayo yanaweza kuwa sababu ya kupandisha hamasa ama jazba kwa raia, kiasi wakawa raia wanagongana ama wanapigana ama wanachukiana. Na zoezi hili la uchaguzi ama la siasa ni zoezi linalopita siku moja, kwa hivyo lisivuruge amani ambayo iliyopo katika nchi kama hii kwa wakati huu. Nasaha yangu ya pili napenda kuelekeza kwa viongozi wa dini na hasa maimamu na masheikh, na kuwaomba katika Ijumaa hii inayokuja waitumie nafasi hii wanapokuwa misikitini kwenye khutba zao kuwakumbusha waumini wao na Waislamu kwamba waendelee kuwa na amani na waidumishe amani na wailinde amani, na pia wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika khutba zao na katika sala zao, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kuidumisha amani kama hii ili watu waendelee kuwa na utulivu. Lakini pia ni waombe maimamu na mashekh kwa namna yote ile Wasidhihirishe wao, wasionyeshe hisia zao za kisiasa au mrengo wao wanakoelemea au wako upande gani, kwa sababu wao ni viongozi wa aina yao na waumini wao wanakuwa wanatizama na kuwafuata. Kwa hivyo wasionyeshe kwamba wao wanampendelea huyu ama wanampendelea yule katika siasa hizi zinazoendelea. Na tufahamu kwamba siasa hizi zilizopo ni mfano wa najasa, yani tunasema siasa najasa, yani siasa ni uchafu au ni dirty game. Kwa hivyo maimamu na mashekh ambao wanasimamia swala la uongozi wa kiroho hawatakiwi kujihusisha na masala kama haya ambayo ndani yake kunakuwa na uchafu ama kunakuwa na najasa. Ama nasaha zangu za tatu au nasaha ya tatu napenda kuielekeza kwa vijana ambao mara nyingi vijana ndio wanaotumika katika mirengo ya kisiasa mbalimbali, na ima wanatumika kwa uzuri ama wanatumika kwa ubaya. Kwa hivyo ikiwa wanatumika kwa uzuri hapo hakuna wasiwasi, ni jambo la kheri. Lakini ikiwa wanatumika vibaya, basi hapa ndipo napoelekeza nasaha zangu na kuwasihi vijana wasikubali kivyovyote, wasikubali kutumiwa na wanasiasa katika kuleta bugdha ama kuleta michafuko, na wasiwe tayari vijana hawa kuwa wanaweza wakachukiana wao kwa wao au na majirani zao au na jamaa zao, eti tu kisa na sababu wanamuunga mkono fulani katika viongozi wa kisiasa. Ni kichekesho kikubwa nilichokisikia juzi kwamba kuna watu walikuwa wanapigana ama wanazozana. Ni baada ya kuulizwa kwa nini nyinyi mnapigana, bila shaka katika masala ya siasa haya, ule mmoja alisema kwamba fulani huyu alikuwa ananitukania kiongozi wangu, yani mgombea ambaye anamuunga mkono. Sasa ni kichekesho kikubwa hiki na ni kuonyesha fikra duni tulizonazo sisi hasa kwa vijana wetu kwamba tumefika kiwango kama hiki. Huyu ambaye wewe unasema kiongozi wako alitukanwa, wala habari hana wala hata hakujui kama wewe, yeye yuko zake kitandani huko amelala amepumzika, ama kama yuko zake mkahawani huko anakunywa kahawa anakula chakula, yani bikhairi raha mstarehe. Wewe huko unapigana na mwenzako, unapigana na rafiki yako ama na jirani yako, mnakosana na mnavunjiana heshima. Kwa hivyo vijana, kuweni makini sana, kwa sababu nyinyi ndio mnaotumika mara nyingi sana katika hali ngumu au hali za uchafuzi. Na kumbuke vijana kwamba nyinyi ndio kuni, kuni kwa maana ndio mnaowasha moto au ndio mnaotumiwa katika kuwasha moto, moto ambao unakwenda kuunguza na kuumiza. Lakini kuni hizi ambao ndio nyinyi vijana, mara nyingi sana baada ya kutumika kuunguza, yani mnatumika katika kuivisha nyama vile vile, nyama ambayo hamtaila nyinyi, italiwa na watu wengine. Kwa maana hiyo hawa wanasiasa ambao nyinyi mnawapigania au mnawatetea, mara nyingi sana wakisha ibuka washindi huwa wala hawakujueni tena nyinyi vijana mlikuwa mkiwapigania. Na hili ni wazi kabisa, sina haja kulitolea mifano, linafahamika. Ninachokusudia katika ujumbe huu wa halaka hii ni kwamba tukisirishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie na atudumishie amani iliyopo, na kila mmoja kwa nafasi yake, wanasiasa, maimamu, mashekhe na viongozi wa dini, vijana na kila mtu ambaye anahusika na jambo kama hili, kuwa makini na kutotumika katika kuharibu ama kuchafua amani iliyopo. Lakini pia nimalizie nasaha zangu kwa wanaosimamia kuendesha zoezi lote hili la kusimamia uchaguzi, basi nao pia wawe na hisia za uadilifu na wasiwe na upendeleo wa aina yote, waendelee kulisimamia jambo kama hilo waliopewa kwa njia ambayo ni ya haki na ya usawa, na wasikubali kupokea vitisho vya aina yote mpaka watakapolimaliza jambo hili waliokabidhiwa, ambao ni amana kubwa sana, ni mzigo mkubwa sana. Na sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape busara, awape hikma, awape hidayah ya kuweza kusimamia jambo kama hili ambalo ni jambo kubwa sana. Kwa haya naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote tuwe katika hali ya amani, hali ya utulivu, hali ambayo tutakuwa na mapenzi tuliyokuwa nayo tuyadumishe kipindi hiki cha kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Maisha yataendelea yawe ni maisha ya kawaida na sote tuwe ni kitu kimoja. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Amani ni kitu bora, hili tulikuzeni, tusimameni imara, isitoke mikononi, ikitoka ni hasara, tutamlaumu nani? Tudumisheni amani, Wakenya twawahusia. Imekurubia mwezi wa nane mwanzoni, Wakenya twawahusia, tudumisheni amani ili tupate mapya, tusahau ya zamani, tudumisheni amani. Wakenya twawahusia.
Amani ni jambo bora, fitina tuziacheni, hasa wakati wa